Wewe unataka familia iende wapi? Eh?
Hapana bwana.
Tutaishije bila mikopo?
Tutaishije mikopo wapi? Familia iende? Wewe ni mtu wa mikopo?
Bwana, nchi yenyewe inadaiwa sembuse mimi.
Hapana bwana, mimi naomba kama vipi, kama tumeona kama mikopo huwezi kuishi bila mikopo useme.
Lakini mume wangu nakuwa ni kisirani tu.
Naomba kama umeshindwa kuishi nyumbani kwangu bila mikopo useme siwezi, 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 siwezi.
Siwezi, nyumbani kwako nitaishi na mikopo nitakopa tu. Na nikikopa wewe mbona huwa nakusaidia?
Wewe ni mtu unanisaidia mimi, kuna mkopo gani nachukua zaidi ya kuniingiza matatizo na madeni?
Bwana we, usinichanganye mimi hapa.
Kwa kila siku ni mikopo, kila siku ni mikopo, familia iendi, kila siku ni mikopo, kila siku ni mikopo.
Usinichanganye.
Fungua wewe! Shenzi kabisa.
Atakuingiza mkenge hapo.
Kila siku wewe ni mtu wa mikopo, kila siku ni mtu wa mikopo.
Bwana niache na
Tunashindwa kuvaa, tunashindwa kula, ni mikopo. Tunakula dagaa kila kukicha, ni mikopo.
sasa. Sasa unataka ule nini?
Mimi nimesema hivi swala siwezi kukuvumilia na mama wako wa mikopo kila siku. Siwezi kukuvumilia.
Utanivumilia na mikopo nitakopa.
Siwezi kuvumilia mambo ya mikopo.
Mikopo ni manufaa yetu mimi na wewe.
Kila panapokucha wewe ni mikopo, ni mikopo, mikopo.
Nchi yenyewe inadaiwa sembuse wewe unaogopa kudaiwa.
Hii nchi nani, nyumba itakuwa rehani sasa hivi.
Washakuja kukufuata wewe. Eh, nitaiweka rehani na ikishindikana nitakuweka hadi wewe.
Hapana. Hapana, hapana sasa hivi.
Kwani shilingi ngapi bwana, usinisumbue mimi.
Hapana sasa hivi bwana.
Ah.
Hapana kwa kweli. Mtu unaendekeza mikopo, mikopo, mikopo. Babako nyumba amefilisiwa sababu ya mikopo. Na wewe unataka kuniingiza kwenye matatizo kwa sababu ya mikopo. Hii hapana sasa.
Shikamoo mama.
Pole mama na kazi.
Em, njoo, njoo. Kwa nini tunapiga honi pale ufungi geti?
Jamani mama, kijana wa kufungua geti si upo, mimi majukumu yangu si ya ndani.
We! We! Hayo majukumu nani alikupangia? Mimi ndo mwenye nyumba hii. Nakuuliza hivi, kwa nini unakaa hapo chini ufungui geti? Huoni kama tunapigwa na jua pale nje wewe?
Nilikuwa namlisha mtoto chakula mama.
Honi umesikia hujasikia?
Nimesikia lakini najua kijana yupo.
Ukakaa tu, ukaona tu ukae wewe uendelee tu hapa kupunga upepo, sisi tunapigwa na jua pale nje. Nimevuruga huko, yani hasira zangu zote zitaishia kwako, umenielewa? Humu ndani sijakuita, yani sasa nakwambia hivi, kuanzia leo chochote kile nataka ukifanye. Ukisikia honi, ukisikia honi, ukisikia honi, kimbia, changanyikiwa popote pale ulipo. Umesikia?
Sawa.
Nitakuvuruga, nitakurudisha kwenu kijijini.
Jamani bosi nisamee mama.
Nasema hivi, mimi nakopa mikopo kwa ajili ya familia. Kwa hiyo wewe huwezi kuniambia kitu chochote.
Eh, mama yangu.
Na sawa, sawa sawa.
Umenisikia? Umenisikia? Nakopa mikopo kwa ajili?
Ya sisi.
Nakopa sogea naongea na wewe.
Hapana, nisamee bosi.
Na usema nakopa mikopo kwa ajili ya nani?
Ya mi ya wewe.
Nakopa mikopo kwa ajili ya familia.
Ah, familia.
Kwa hiyo geti unafanyaje? Unafungua ufungui?
Nitafungua bosi, lakini vyombo sasa nitafungua bosi.
Nasema geti unafungua ufungui?
Kwa hiyo
Sasa ndakutia yani wewe.
Hapana, hii kitu hii mbaya sana. Wewe hebu na wewe njoo hapa. Sikani, haiwezekani kwa kweli. Wewe vile vyombo pale vinafanya nini?
Ndio bosi.
Eh?
Bosi, lakini mimi ni mlinzi wa getini.
Usitake kuniambia kwamba wewe ni mlinzi wa getini. Nakuuliza vile vyombo pale vinafanya nini?
Bosi, mimi ni mlinzi wa getini.
Unashindwa kuosha vyombo kwa wakati.
Nalinda geti, nilinde na vyombo bosi jamani lakini.
Usiniambie hivyo, usinipokee. Mimi naomba usinipokee wewe.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Usiniletee tabia zako za mikopo kwenye nyumba yangu.
Bosi, mkopo tena.
Usiniletee tabia za mikopo nakwambia. Hii ni nyumba yangu. Mikopo ya nini? Mikopo ya kazi gani kwenye nyumba yangu?
Sawa bosi, ni kosa langu, ni kosa langu.
Eh? Hey, kubali mtu anakuambia hataki mkopo, kubali kwamba mtu hataki mkopo.
Eh, mama yangu.
Kuelewa, sawa sawa.
Haya, zile pampers pale za kazi gani? Unamnawisha mtoto sijui unamfuta, unaniwekea pale. Si tabia za mikopo zile?
Lakini mimi ni mlinzi.
Sio tabia za mikopo zile?
Mimi ni mlinzi bosi.
Na kuona tu kama mtu wewe unaokopa, toka hapa. Sura yako imekaa kama mkopaji, toka hapa.
Sawa bosi, sawa bosi. Pole na kazi lakini.
Za kukopa, toka hapa. Pole na kazi za nini? Unanitia madeni, mikopo kila wakati.
Sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako, mkopo nitakopa, kikoba nitacheza, nyumba hii nikitaka naweka bondi, huna cha kunifanya, talaka unipi, uniache kuniache, umenielewa?
Unasema?
sasa
Unasema?
Yaani
mama,
Eh?
huwezi kunishauri, huna cha kunifanya wewe, yani
Wewe unasema?
mimi na mikopo wapi na wapi lakini?
haiwezekani nakwambia. Wewe tulia, hii nyumba mimi ndo mwenye nyumba dada.
Utaiweka bondi?
Hapana, nalinda, nalinda.
Hii nyumba utaiweka bondi? Unasema? Unanijibu? Unanijibu?
Hapana bosi.
Eh? Hii nyumba utaiweka bondi?